MCL Digital.
Digital, zoezi la uuzaji wa tiketi inaendelea na miongoni mwa vituo tajwa ni hapa uwanja wa Uhuru, na tuko na miongoni mwa watu ambao wanahusika na uuzaji wa tiketi. Bwana, unaitwa nani?
Anaitwa Osama Mafunfun.
Hali ikoje bwana?
Hali iko vizuri tu, mashabiki wanakuja na tiketi ambazo zinanunuliwa ni 7,000 na 20,000. VIP zinanunuliwa lakini kidogo kidogo.
Aha. Pengine wamekuwa wakijitokeza watu wa walika gani hasa?
Ni mchanganyiko, vijana, rika la kati na wazee pia. Kwa sababu toka asubuhi sisi tupo hapa, toka nimefika hapa saa 4 mimi, lakini watu wanaokuja ni rika tofauti tofauti.
Mpaka sasa hivi kwa wastani nitakuniambia zimeenda tiketi ngapi?
Tiketi zimeenda nyingi kwa sababu toka asubuhi hapa tushaweka tiketi zaidi ya 100, 200, 300 zimeuzika. Mimi tu yani tiketi 100 nishauza au zaidi.
Wito wako ni upi kwa mashabiki ambao bado hawajajipatia tiketi zao?
Wito wangu ni kwamba mashabiki wajitokeze leo, kwa sababu kesho kidogo kutakuwa na vurumai kubwa, na sisi tupo mpaka saa 12 hapa kwa ajili ya kupunguza msongamano wa kesho. Kwa hiyo mashabiki waliopo majumbani, walioko mbali, basi watume vijana ambao wako karibu na eneo hili ili waweze kuja kununua tiketi kwa ajili yao, ili kesho isitokee msongamano, kwa sababu watu wanapokuwepo wengi basi na kunatokeza changamoto mbalimbali za wizi, za vurugano wa mawakala, nao inakuwa tabu kidogo, lakini wakijitokeza leo itakuwa vizuri zaidi. Kesho tunaenda kumalizia zoezi tu la ukataji wa tiketi mapema, watu wafike uwanjani ili kuingia, tusipate ile vurugu vurugu. Alafu pia tunaliomba jeshi la polisi pia wasogeze yani watu wa usalama kwa wingi ili mvurugano usitokee, kwa sababu Simba na Yanga ni timu kubwa, ili mashabiki nao wa relax, yani isitokee yani kupigana mabomu wakati watu wamekuja katika starehe.
Lakini tuzungumzie changamoto za kimfumo, mfumo huu wa tiketi hizi za elektroniki, hapajatokea changamoto yoyote kwamba ikafika hatua kwamba mashine ka stuck labda?
Tunamshukuru Mungu, toka asubuhi tunaendelea vizuri, haijatokea tiketi pengine mtandao kwa slow au kusumbua, yani kutoa time out, kwa sababu mtandao unaposumbua inatoa time out, sisi tunapata short yani. Lakini tunamshukuru Mungu toka asubuhi hilo zoezi halijatokea, kwa hiyo mtandao uko vizuri. Kwa hiyo tunaomba mashabiki tu wajitokeze kwa wingi ili tuweze kuendelea na zoezi la ukatishaji wa tiketi.
Subscribe MCL Digital.